Sasa nikuulize hii kitu umeongea masabobo. Okay, acha nikwambie by the way.
Mwiti unakuanga akili, si uongee tu kitu kingine, man.
No, okay, amefanya makosa, but acha nikwambie she's your Susikize Collo, nisikize.
Unakuanga na akili, man.
Nisikize, usikuwa achana na hasira, achana na nini, nisikize. Nakwambia okay, Liz amefanya makosa. But do you think coming to tell like three, nini 5K people will solve everything?
No, the problem has already been solved, unfortunately.
Okay, yeah, then just relax. It's okay. Kwa sababu unamdhalilisha zaidi.
Okay, Mwiti, let me ask you, let me ask you something. One question, then then you continue.
Unamdhalilisha zaidi.
No, one question, then you continue. One question.
Yeah.
Mwiti, you run a Telegram channel.
Yeah. No, I do not run a Telegram channel. I do not have one.
I know, just assume. Just assume, okay?
Okay, yeah.
I want you guys and conversation also to help me on this, asking this question. Can you imagine a scenario where Collo ako tu doing his normal things for life.
Yeah.
Then all over a sudden mtu amekutumia nude za bibi ya Collo. What will you tell me? Hata wacha leave alone kuzipost. What will you tell me?
Okay, Bikolo, mi naweza kenye naweza kuadvise like you should be the first person to protect her first. Okay, amefanya makosa. Amefanya makosa, ni bibi yako. Amefanya makosa. Ya, pia umefanya mistakes zako. You have done mistakes and she stood with you. You remember the mistakes you did. And she came back na akakuja na kwa hiyo nyumba na akasimama na wewe.
Mhm.
Unakumbuka ile siku ulikuwa umeshikwa? Si alisimama na wewe na ulikuwa umemcheat. Then why can't you do the same to her when she needs you right now?
Okay, Mwiti, I think you are talking as if there's a decision already made here. There's no decision. This is here. The house is clean.
Yes, then you continuing with this thing.
So the issue yenye ilikuwa hapa, Mwiti, ilikuanga, okay?
Yeah.
These people were threatening me to come and hata jina yako imetajwa kwa hiyo list kama ulikuwa unasikia.
Yeah.
There is a message wanatumia Liza, tunataka kutumia Mali Safi, Mwiti, sijui Kioi, sijui nani Kioi na sijui Samir. They were threatening her. So this one has been crying despite the fact that I'm shielding her as Lee because anaogopa hizo vitu zisi.
Okay. Liz, usiogope, ikianikwa inaanikwa. Kwani kuna nini? Sasa leo utatoa pesa, mtu usitoe pesa, we achana nayo Collo.
Yes.
Like it is what it is.
Tuwezi toa pesa Mwiti, okay, Mwiti, you know how they work. Ukiwalipa watakosa kuanika
Yeah. Yeah, watakuanika tu bado. Either, no, what like they will continue, watakutisha tena pesa again and again and again.
again and again and again and again.
Yeah, unaona, so usitoe pesa.
Si ni, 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 ni kama tu ni kama tu wale wasichana wa Gulf wenyewe wanatumianga hao wanaume wa Kenya private parts.
Wakianika it's okay.
Sasa hao wanaume wanasema tuma pesa ama nifanye nini? Nianike. So they end up sending
Yeah, kama ya nani, kama ya Prezo Nyako tuliona na tukasahau. Ah, it is what it is, Liz.
Mimi sijataja mtu guys, sijataja mtu.
Kama ulifanya ulifanya. Ah, no, mi
Sijataja mtu.
Naomba mic kidogo alafu ni
nakwambia kama MC Chris tumeiona tukasonga mbele. It is what it is bwana.
We, hiyo MC Chris bana. Hey, ya gini ni TikTok is Chris.
Eh. So Collo, just stand
Sawa, thank
naomba mic
with her.
you.
Amefanya
kidogo alafu
Thank you.
alifanya
nishuke.
Thank you.
mistake of which mi namuunderstand. Pia mi ningefanya the same mistake. You know she unasema you keep repeating she's 21. Like aliona $10,000. 10,000 10, you think 10,000 is small money? Pia mimi ningeingia box hiyo kama.
$10,000.
Ai, mimi ningemuonesha kila kitu pia if I was on nini kwa Liz shoes. So I understand her well, in one way or another.
Uh-huh.
Yeah, it is what it is. Kama aliingia box ya kama she's very young, very very nakwambia very young.
Yeah.
Like Liz is like 12 years behind me. Unaona? She's 21 years, she's still a baby. So pia wewe unafaa kumuelewa. We just understand, we move on. Acha kushinda ukimkemea, usishinde kumshtua.
Ati you ask for deposit first. Acheni ujinga ati but Mwiti, she has learned the hardest way anyway.
It is what it is. Yeah, amelearn sasa. It's okay, Collo. She's your wife. She's the mother of your child.
Hakuna kwenye anaweza enda. Anaenda wapi sasa? Aende mimi ati nianze kufua single, nianze kupika sijui kiani ya nani.
Yeah.
Nianze kupika. Natoka nje nakuja napika kama mjinga.
Yeah.
Hakuna kwenye anaweza enda.
Yeah. So it is what it is. It is what it is. Collo. So achana na yeye, acha kwanza atulie. Wachana hata hii mboko ungeleta TikTok wewe. Ungeacha hata mtu mwingine aiserve.
Ah, it was Mwiti, the reason why nimewaletea hii information, one, I wanted to let people know hao watu, okay, even their TikTok account.
Yeah. Yeah.
Two, Two, si, hakuna kitu inaumanga Mwiti kama vitu kama hizo zipostiwe without your consent.
Yeah, true.
Hey, bwana unaweza jinyonga bwana. Mtu anaweza jinyonga.
Yeah. So it is okay. It is what it is.
It is what it is. Very black.
Yeah, ni aje?
Si pia ni 1-1 sasa.
Mkoaje?
Tuko 1-1 sasa.
Mwiti naona Pretty Woman.
Ni goal goal.
Yeah. Collo.
Sasa ni hivyo, sasa tulia.
Hebu ni mute Collo.
Haya, anyway.
Yeah, Collo, yeah, good.
Hebu ni mute, nimeshinda kumute.
Okay, mama, thank you.
I hope umeshinda mzuri. Now,
Thank you.
Nashukuru.
number one, huh? Number one, you did well coming to public with this. Why? We all know when such things are out there with someone, ultimately they'll come out. So what you do, the smartest move is to come forefront and tell people that yes, expect this, expect this.
Yeah. Before them.
True.
No, so that people are prepared.
True story. Yeah.
It's the best way to go because even if you pay this person $1 million, ultimately they'll release those things. Alternatively, the only other thing is they'll keep blackmailing you to keep giving them money. That's how those silly, stupid people work. So you did well coming forth and telling people exactly what was happening. Initially, I thought it was just a game and everything, but until you brought the WhatsApp, exchanges and everything, nikasema, oh, so it was this serious. Now, number two, Collo, Liz is very young, okay? And it's something that we need to understand. Some of these people are easily manipulated. They learn the hardest way. Unfortunately, she fell for the trap. It's unfortunate, but I thank God. The way you're handling it is good. And I'm proud of you on that. I'm proud of you on that. Don't let
Thank you, thank you.
Lakini yenyewe kusema ukweli, Liz aliingiaje box ya hiyo kitu?
anyone come in between you.
Ya hiyo message hata ilikuwa inakaa tu scam from the word
Umejua Mwiti, wacha nikuelezee.
No, let me not.
go.
Umejua Mwiti,
It was scam from the word go. Like aliingiaje pia huyu bibi yako mfula mchanue. Asikae tu hivi nye ndo aje.
ni si umesikia nikuambia Mwiti, unaona shida
Yeah.
Mwiti, unajua sasa nikaa unakanyagaliza
nini? Hebu nikuelezee kwa
No,
to agree that
nini aliingia kwa.
amchanue pia yeye achanuke, si ati anakana fall into
yeah,
She's naive, as in Mwiti, umejua msichana mwenyewe,
traps kama
she has learned
wacha nikwambie what is happening. Msichana mwenye ulimpata bado akiwa shule, mkadate akamaliza shule, ukamdinya na ukamuoa. Unaelewa hiyo maisha sasa?
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa hakuna anywhere amewahi date mtu mwingine, hakuna anywhere as in hata club hajai. Sasa ni ile tu maisha yenyewe amepata life too early na akakuwa married. Na when you are married so many boundaries haupitangi. That is why Liz ukichat na yeye unaweza fikiria sana mtu mdogo because she doesn't even know how to respond. As in ile maisha ya kitambo akaolewa hivyo. So unless unaelewa, so an act in way of a kienyeji format because hajadinywa na mtu mwingine, hana hata exposure, hana anything. Sawa sawa, yeah, that's the issue.
It is okay, but that was a scam from the day one.
these things, eh?
I bet tuendelee.
Yeah, from the word go.
Yeah.
Even the appear, even the word hata conversation it was more of a scam.
So again, Collo, again, I have an issue with people who comes to, like because Liz has done this, now they want to tell you that you've also done this. It doesn't work that way. Okay? What works is one has happened, it's okay. Let's deal with that. It's a gone case, you've understood. Watu wasianze kuingilia sijui Collo hata wewe unafanyaga, sijui nini. No, no, no. It doesn't work that way. That's not the correct way to do things. You have your shares of mistakes. It's a gone case. Mmesameheana, it's a gone case. What you do right now, umeleta kwa public, hata wakitoa wapeleke Telegram, walete mpaka Instagram, na unawaambiaga endeni mwanike hata Waiyaki Way, unasemaga hivyo Mombasa Road, uende uweke na huko sijui wapi, Thika Road na nini, waambie waweke na huko. Hizi vitu tutaziona na siku mbili tatu zimeisha.
Lakini lakini nakuanga kichwa ngumu.
It's as simple as that.
Kama tuliona ya Nyako,
Do not let go of your past.
Thank you man. Thank you mama.
Tulia kabisa. Sasa bro, let it go.
tuliona ya Nyako, hii alivyo itatushtua.
Thank you.
Wachana nayo, kaa na mtu wako, enjoy your life.
Twende nalo. Wewe skama, twende nalo.
Have your beautiful family hivyo hivyo.
Ay, tulipi.
Watu wasiku sijui imekuwa, wachana nayo. Sawa bro? Strong. Tuko pamoja. Wacha nishuke.
Thank you so much. Thank you so much.
Kama tuliona ya Presda, kwanza ile siku ya Presda alikuwaga moto.
Okay, see you.
Hii Liz itatushtua we skama.
Preza, Preza has joined the discussion.
We kama tumeona ya MC Chris, sasa huyu ya huyu tutashindwa.
Preza has joined the discussion.
Ndio huyu huyu guy.
Nine. We nikome kunywa nyoka polepole kwa jag.
Guy nimepatikana guy. Wa kumbe ako hapa. We moja ninyamaze.
Guys, kukunywa nyoka ni kusema nini?
Mwiti unakunywanga nyoka.
Sina. Si anasemanga ati jagi yako iko na uchawi.
Oh. Na ile jug akikunywa tu hivi atoe universe. Okay. Guys, mume realize akikunywa tu maji hivi atoe universe. Kwa hivyo ndio nyoka. Eh? Anyway. So guys, Mwiti asante guys, yeah, that is what happened. Okay. Okay, the reason nimeleta hapa hivi only few can understand. Akina Berry Black na Mwiti ndio wanaelewa TikTok venye na operating. Okay? You know, number one, you weaken the impact first of all. Okay? Number one is to weaken the impact. So, you weaken the impact. That is
Hapo umetumia akili, hapo umetumia akili 101, nisikudanganyi. Acha nikwambie, hii mtu mwingine angepata hii chai na hizo video ingekuwa game over. Hapa leo umetumia akili kujileta we mwenyewe.
Game over. Yes, you weaken the impact, Mwiti. I know, but Mwiti, I know how TikTok works. I'm very smart. I know how this TikTok works. Mwiti angepata si Mwiti, Mwiti asavingi chai za watu. Mali safi ama hata nani angepata hii chai. Cheza. Cheza. Ah, Boscan, chai za Boscan umejua zinakuanga na so many nini, hazikuangi straightforward. Sijui nani amefanya nini, sijui ah. Masikia amekuja hapa sio sijui Savior amefanya, I'm like Savior kana tuongee na Savior. We don't even talk. Hapo Nyako, mnataka tu atusi Mwiti. Eh? Nyinyi mnataka Nyako atukanwe. Mwiti atukanwe mimi.
You are wise. Hapo hapo naye ulitumia akili. No, Nyako ni beshte yangu. Nyako ni beshte yangu sana.
Ati kunywe nyoka. Guy, Boscan kama ati akunywe nyoka. Eh, hiyo hujamwambia poa. Nyako hujamwambia poa. Lakini who tells another one like ati akunywe nyoka? Huh?
Yeah. Lakini acha nikwambie, najua hata anikwa hizo vitu hazitatoka. At the end of the day hata hazitatoka hizo video najua. Yeah. Naziongoja tu.
Mwiti nikuulize, unakuanga na Telegram channel?
Naziongoja mimi nione. We. Lakini acha nikwambie Collo, Collo, acha hata hizo. Acha hivyo nikwambie MC Chris amebeba. Unaona video? Lakini ni kafupi.
Ona.
Lakini ni kafupi, si ati haikuwa gari. We, mimi nakwambia kama MC Chris.
Ah, ni ile nono round. Okay.
Yeah, kama MC Chris anaweza anikwa. Ah, mimi hakuna mtu mweyote hawezi.
Na niliziona kwa akaunti yako ya Telegram. Unajua Mwiti wewe ni mkora.
Mimi nisikiza, mimi nilikuwa nadhani MC Chris ameokoka.
Wewe
Ha, unajua vile nilikuwa naheshimu MC Chris. Ah, mimi hata sasa mtu yote ikitokea siwezi shtuka.
ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu. Sasa nakwambia venye nilikuwa namuheshimu. Nilikuwa napeanga MC Chris heshima yake. Sasa mimi kushangaa ati hey, nikasema hata ya mtu yoyote hata ya nani nione ya nani sitaishtuka tena. Kama huyo anaweza anikwa, nani hawezi anikwa? Everybody is at risk at this point.
Akaunti ya Mwiti ni gani? Ah, wewe mimi sijui, wewe msiniwekelee. Hana account.
Everybody is at risk at this point. Mimi sina Telegram account. I don't, mimi siwezi spread.
Nani?
Ah, ah, Collo cheza chini.
We, we. Ah,
Collo cheza. Acha nishuke Collo, cheza chini. Aya, nimeshuka.
ah, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Cheza chini Collo.
Ah, umejua mimi ni mwizi kama wewe. I know this tactic guys.
Sina Telegram account. Lakini either way Collo, Collo mimi nakwambia wewe protect your wife, stand strong, it is what it is.
Na iko na followers wengi guys.
Ah, wewe wacha alete hizo video, haina shida. Lakini usimpige ama usimkasirikie sana.
Ni wako nazo. Hizi piga.
Mistakes zina happen. She's young, she's learning, she's a baby. You just understand. Collo, unajua kama uliamua ndo baby mama wako, that is your wife. Na kwa marriage zote lazima kuwe na panda shuka. Na hii ni mmoja yao. Yeah, she stood with you. Remember when ulikuanga umeshikwa na Ivy mpaka akasahau story za wewe kucheat na Ivy. Akakuja alisimama na wewe. So pia wewe simama na yeye saa hii. She needs you right now. Yeah, thank you so much. Acha mimi nishuke. Anyway, tunaziongoja hata tutaona nini. Tuone kasusu kabu bibi yako huko nini. Anyway, tutaziongoja kama uzilete huko. Kwanza unitumie mimi. Thank you.
We chezoni nikome. Anyway, it is what it, nini Mulamwah anasemanga aje? It is what it is.
It is what it is. Mbona ulioa mtoto mdogo? Sasa wewe ni mzee 45 hujaolewa, sasa mbona unaniuliza kama sijui mtoto mdogo?
Just acknowledge wewe uko kwenye ndoa, wewe umefungwa pingu za maisha. Kwa hiyo wewe ni somebody's ninio, better half, somebody's other half. Wewe ni soulmate ya mtu until hiyo kitu iishe, lakini makosa ni makosa. Let's just acknowledge kwamba uko kwenye ndoa, ukaenda kuzini outside ni makosa, lakini you get served what you bring to the table. Respect. He got so much ego because he's a man. Ugly ass man.
Kiburi ndio inamfanya anakuwa hivyo.
No, it is cheating.
Hiyo ni ajali tu.
It is cheating because mwanamke akicheat ana cheat emotionally. Mwanamume akicheat ana cheat physically. There's a big, huge difference, you know what I mean? So it is considered cheating, but it came with so much intensity because mwanamume ako na ego, you know what I mean? But he deserved it. He deserved it because kama una listen, kama mwanamke unamtreat vizuri, unampenda, unamrespect, unampatia pesa, unampatia kila kitu she needs in life, I swear to God, you're gonna be the happiest man in the world. But ukijifanya wewe ni malaya, utapata malaya wenzako huko.
Unajua sisi wanawake tunajijua, hata nyinyi wenye mko hapa mnajua nataka kusema ukweli. Mwanamke hakuna venye mwanamke atatoka nje kama kitu ambacho kama anapata kila kitu chumbani kule ambako yuko.
Of course, yes.
Mwanaume akupe time yake, akupe pesa yako na kila kitu, hauwezi, unakuwa kipofu kwa wanaume wote.
I like
Lakini ilipofika mahali ambapo huyu dada yetu amefika mahali anasimama mbele ya kamera, ni pesa anahitaji, ni huyo abebe pesa apatie bibi yake pesa, achukue
Yep. He's always on social
Exactly.
pesa ampa.
Ampe pesa.
media.
Kama angekuwa na pesa hangeenda,
Why can't he work?
Huyu mwanamke anakosa pesa,
Huyu mwanaume kila siku
angeenda.
apewi pesa ya mahitaji.
Apewi pesa, apewi pesa, apewi. Labda huyo ndio ifike mahali uanze kuongea na mtu mpaka mkubaliane kusema ukweli, mpaka utoe nguo mbele ya kamera.
surely.
Kuna mahaba, maneno ya mahaba huyu mwanaume alimwambia akamuongelesha, ndo akafikia pesa. Of course mtu hawezi kuja tu ati hai hai, haya nionyeshe nini, mimi napenda chuchu, nionyeshe ya Kiafrika. Ah ah. Kuna maneno huyu mwanamke aliambiwa, upweke ukaanza kumtoka, akaongeleshwa mpaka akafikisha mali, anaambiliwa pesa, pesa ikaingia, mwanamke akafunguka, ndio akasimama mbele ya kamera.
Yep. Yep.
Hauwezi toka tu huko unasimama mbele ya kamera ovyo ovyo. Kuna vitu Liza pati
Mwanzo Collo anafaa akae chini, he needs to go back to himself, evaluate where he went wrong, because wewe kama mwanamume uko na kasoro, bibi yako apewe mapenzi na mtu mwingine, awe anajifungulia mwili wake kwa mwanamume mwingine, kuna vitu vingi amekosa kwako.
uongo.
Alafu uko na audacity ya kuleta mwana, hauna pesa, hauna mapenzi, hauna heshima, hauna nidhamu, kwa juu wewe ni malaya.
Kuna vitu unajua
Wewe vipi wewe? Uwa wapi wewe?
Unajua wanaume wengi wanajuanga ati attention anakupatia ni yeye kukuja nyumbani kukaa kwa kiti kushika remote, anasema I'm spending time with my wife.
Kwani wewe kwani wewe ni decoration kwa nyumba?
Spending time where?
Wewe ni decoration kwa nyumba?
Ni akae chini ajue ni nini bibi anataka.
The fuck?
Nimewaambia kuna maneno ya mahaba huyo mwanaume alikuwa anaambia huyu mwanamke.
Wewe mi si Sandra, mnikome. Mimi sio Sandra. We na mnikome tafadhali. Nasema hivi, huna mapenzi, huna sura, huna tabia, huna heshima, huna pesa, alafu kwa jua ni malaya. Ah, ndugu yangu wewe utafute mji wako peke yako.
Alafu ashukuru sana Koro, ashukuru sana ampata mwanamke amekuwa na subra, hajapata mwanamke mwenye ana subra.
Utafute mji wako peke yako, uhamishe. Ah, sura ambayo kupa utaki.
Liza ako na subra sana.
Mwanamke
Nzuri sana.
Kumeendaje? Ndo nimerudi.
ungenipata mimi wewe, ningekufinya makende yako, usingekuwa na uwezo wa kuja kuzungumza kwenye mtandao. Shoga pevu.
Kumeendaje huku? Ndo nimerudi sasa hivi.
Yaani uniletee bibi kwenye nyumba alafu mimi nikishafanya wajaniletea ujeuri.
Ala.
Ulete malaya kwa nyumba kihawara chako, alafu ukitendwa ukilipiza uje
Ndo nasema kuna vipengele angeketi hapa tumwambie.
uzungumze.
Adamu alihepa Hawa dakika 2, Hawa alienda kuongea na nyoka huko mpaka wakakula tunda. Hivyo hivyo ajiangalie ni nini hicho afanyie huyu mke wake.
What are you drinking? Huh? Let me see. Tukubuyia hiyo kitu ingine. I'll buy another one, okay? Tonight, if I go to the supermarket, I'll buy another one. So, okay, son. He loves yogurt and nini? Ushid Valley. I'll buy him some tonight. Nikienda nini? This is some of your comments though. I was checking kucheka guys. Sasa sijui mnaandika hapo. Nacheka kwa msiba. Ha? Nataka hii kitu instaliwe hapa. Mnafanya nicheke kwa msiba. Hawa alikula lunch. Wewe alikula lunch. Unu wacha kawacha bwana. Hey, okanya. Hey, is enough bwana wewe utakuwa sugar daddy. Stop. You are taking a lot of sugar. Guys, I love this boy man. Yes. Mmoja nimeona mtoto mimi sijailea mtu akigrow man. Nimeona hawi akigrow mpaka it pains me a lot but imagining that he not be here. Nimeona hawi akigrow bana. You know, I've never raised somebody from scratch. I've raised the boy from scratch up to now. Inauma inauma, lakini nitazoea.